Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha uchumi na biashara. Tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania, na kama kawaida tunakuwa na mgeni ambapo tunachofanya sio maswali na majibu, bali ni mjadala ambao tunaweza tukakubaliana baadhi ya mambo, mengine pengine tusikubaliane, ili mradi tuweze kuleta elimu kwa maendeleo ya uchumi wa Tanzania na kwingineko. Mada ya leo kama ilivyo kawaida inaizunguka kwenye masuala ya uchumi na biashara, na tunazungumzia umuhimu wa mfuko wa dharura katika uchumi. Umuhimu wa mfuko wa dharura katika uchumi. Tunaye mgeni mtaalamu katika eneo hili, atajitambulisha, alafu baadaye mtajua kwa nini yeye hasa ndiye wa kujadili naye jambo hili. Kijana, karibu sana.
Naam. Asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu, karibu.
Nashukuru.
Jitambulishe watazamaji wako wakufahamu vizuri.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Gasto Mtweve. Mimi ni mtaalamu wa fedha na mshauri wa biashara.
Ndio. Sawa.
Naam. Ndio.
Lakini pia wewe ni mwalimu wa hizi review classes za CPA, sawa.
Bila shaka CPA. Ndio.
Na nikiri kitu ambacho hutaki kusema, wewe ni mwanafunzi wangu, lazima ukiri hilo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kati ya mambo anayofurahia ni kitabu hiki.
Ninakiri. Naam. Ndio.
Kitabu ambacho kimsingi kama mwalimu kati ya raha ninazopata ni kusoma kitabu kilichoandikwa na mwanafunzi wangu. Nashukuru sana. Kuna wakati ulisuasua nikakutania tania na ukatekeleza yaliyoandikwa humu.
Asante sana mwalimu. Ndio.
Kwanza anza sasa, anza ukiwa huna nacho, anza ukiwa na mikono inatetemeka, anza ukiwa na sifuri, anza bila pesa.
Bila shaka. Naam.
Mwisho wa siku tunaona kitabu, tunasubiri kizinduliwe tuanze kukisoma.
Naam. Bila shaka.
Sawa. Sasa leo tuzungumzie kitabu, utakapofikia kukizindua tutakizungumza.
Ndio. Bila shaka.
Leo tunazungumzia umuhimu wa mfuko wa dharura katika mafanikio ya kiuchumi, ambapo kiasi fulani nimesoma kitabu, ni baadhi ya mambo ambayo yako humu.
Naam. Bila shaka.
Tuambie, mfuko wa dharura, mtu atasema Profesa Bwana Mtweve, mfuko wa dharura ni dude gani hilo?
Naam. Sasa kwa kifupi kabisa, mfuko wa dharura ni mfuko ambao au ni kiasi cha pesa ambacho kila binadamu awe amefanikiwa au bado yuko kwenye umaskini anapaswa kuwa nacho kwa ajili ya kusubiri siku dharura itakapotokea. Hiyo ndo mfuko wa dharura.
Sawa.
Naam.
Sasa mwingine atakwambia kwa nini una mfuko wa dharura?
Ndio.
Kwani bima zinafanya nini? Tunaelewa bila shaka kwamba na msingi wake ni kwamba maisha sio mstari ulionyooka.
Naam. Bila shaka.
Niliwafundisha kwenye uchumi, sio straight line, ni non-linear.
Yes.
Kuna milima na mabonde.
Naam, naam. Ndio.
Kuna siku kipato hakipo, kuna siku kipato kipo, lakini dharura zinakuwa kubwa kuliko kipato.
Yeah. Bila shaka.
Atuombee Mungu, kuna vifo, kuna magonjwa, kuna matetemeko, kuna yote hayo. Kwa hiyo dharura kwa kweli ni lazima iwepo.
Ndio, ndio. Naam.
Ile kwa uchumi tulikuwa tunaita unforeseen contingency, kitu ambacho hatukioni.
Bila shaka.
Sawa. Sasa katika kitabu hiki ambapo nafikiri umevuta baadhi ya vitu katika kitabu, ni kwa maana ya maana kupanua zaidi, dharura gani hizo ambazo unazizungumza katika maisha?
Naam. Ndio.
Baadaye tutakuja bila shaka umuhimu wake, kitu niweke kiasi gani na nini, lakini tuendelee hapa hapa kwenye hizo dharura, tuzifafanue zaidi hizo dharura.
Bila shaka. Sawa. Asante. Sasa utafiti uliofanyika nchini Marekani na gazeti linaitwa Money Magazine 2016, wale walisema kwamba 78% ya binadamu wote tunatarajia kuwa na dharura kati ya sasa na miaka 10.
Ndio. Ndio.
Lazima kitu unexpected kikukute.
Ndio.
78% ni watu wengi sana.
Ndio.
Sasa kama 78% ya watu dunia nzima lazima ndani ya miaka 10 ukutwe na kitu ambacho unforeseen kama unavyosema, ambacho hukutarajia.
Ukiona Ndio.
Ehe. Sasa ile ndo dharura. Sasa kwa nini ni vitu gani ambavyo kama umeuliza dharura kwa lugha nyepesi kama tulivyosema ni kitu chochote ambacho hukuweza kukitarajia halafu kina madhara makubwa kwako au kwa jamii ikiwa hujakifanyia kazi.
Ndio. Ndio.
Hicho ndo dharura.
Sawa kabisa.
Nitatoa mfano.
Ndio.
Inawezekana ukawa leo upo kazini, lakini baada ya mwaka au miwili ukafukuzwa.
Ndio. Ndio.
Yawezekana leo una miguu yote miwili, halafu wewe ni mcheza mpira, ukapata ile labda injury au anaita tackling, akakuumiza mwenzio na mguu ukashindwa kufanya kazi tena ile ambayo unaifanya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukawa una usafiri, lakini ukapata crash ambayo pengine either ni uzembe wako, bima haikavi. Kwa haya ndo dharura tunazoziongelea.
Sawa.
Naam.
Katika ngazi kubwa, japokuwa nafikiri hapa tunazungumzia zaidi kimtu binafsi, lakini katika ngazi kubwa kiuchumi kiduniani huko,
Naam.
Hata ili janga kama vile la corona kiasi fulani ni dharura ambayo haikuonekana, ni jambo ambalo halikuonekana.
Bila shaka. Naam.
Sasa na tuelewe kabisa dharura hii inaweza kampata yeyote wakati wowote popote, tajiri, maskini, mrefu, mfupi, mweupe, mweusi, aliye nacho na asinacho.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwisho wa siku kusema kweli, kwa maana dharura hizi ni kwamba yeyote lazima awe tayari kwa hii dharura. Na labda nijaribu kusema kuna wakati fulani ni swali ambalo naulizwa, kwa hiyo labda nitakuuliza naye, na kazi ya mwanafunzi ni kujibu maswali ya mwalimu.
Naam.
Kati ya mambo tunazungumza, watu wananiambia, "Profesa, inakuwaje kila Januari tunahangaika ada za shule, tunahangaika nini nini, kwani hatukuona Krismasi ikija kwamba matumizi makubwa?
Kodi.
Kwani hatukuona Idi ikija? Kwani hatukuona kodi ya nyumba zikiisha?"
Naam. Naam.
Hapa tungesema ni dharura kweli?
Hapana.
Sio dharura.
Hapana. Sio dharura kabisa.
Lakini wengine sasa tunakuja kusota kama vile ingekuwa ni dharura.
Ehe. Tunaifanya kama dharura.
Tunafanya kama dharura.
Naam.
Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa consumption smoothening. Smoothening maana yake kunyoosha yale matumizi.
Yes. Sawa.
Uone kwamba mwisho wa mwaka pale kuna matumizi mengi. Sisi wengine lazima tuende kuiji huko kwetu. Lazima tusafiri, lazima mbuzi kadhaa wapoteze maisha, lazima Januari ada ije kwa wanaosomesha bado, lazima kodi ya nyumba kwa wanaohusiana na masuala ya kodi ya nyumba, yote hiyo.
Naam.
Lakini turudi hapa kwenye dhana sasa, huu mfuko wa dharura, kijana, una umuhimu gani?
Naam.
Kwa sababu tunazungumzia mfuko kwanza, kwa maana ya kuelewa, haina maana. Unaona shati langu lina mfuko hapa, suruali lina mfuko. Sidhani kama tunazungumzia hilo, maana yake kama ni kwenye account, basi yupo account na kiasi hicho, kando kando tunasema reserve tuseme.
Yes. Naam. Naam. Ndio, ndio.
Sidhani kama unaniambia sasa chini ya ule mto niweke hizo za dharura na chini ya ule mto mwingine niweke zile za kununua mboga kila siku.
Ni kazi nyingine.
Hapana, sawa.
Naam.
Lakini umuhimu wake ni nini sasa?
Kama ulivyosema, mimi niliongelea ule uchumi mdogo, maana ulitufundisha uchumi wa aina mbili, micro na macro.
Ndio, sawa kabisa,
Wewe umeongelea kwa perspective ya uchumi mkubwa, umeingiza corona pale, sawa.
sawa.
Lakini sasa umuhimu wake uko pande zote mbili. Chukulia mfano janga hili la corona, baada ya kutokea pale Marekani, baada ya mwezi mmoja tu, kwenye kile chakula cha msaada zilipaki gari, kulikuwa na foleni ya kilomita 1.5.
Ndio. I see.
Gari zinaenda kuchukua msaada, na ndani ya foleni ile kulikuwa na ma BMW, kuna mabenzi, yani ana gari la aina ile, lakini ameshindwa kujisustain mwezi mmoja tu, akaenda kuomba chakula.
Ndio. Yeah. Mwezi mmoja kwa chakula. Ndio.
Kwa manake huyu sasa alikosa mfuko wa dharura. Sasa unavyoongelea mfuko wa dharura na inabidi uwe unasaidia nini? Cha kwanza kwenye mtu binafsi tunasema kipindi kile ambacho utakuwa haupo katika maisha ya kawaida. Kuna wataalamu wanasema wakati wewe unafurahia unaajiliwa, mwingine anaachishwa kazi.
Ndio, ndio.
Wakati unapofurahia kununua gari la thamani, mwingine analiuza kwa sababu ameshindwa kulihudumia.
Ndio.
Unavonunua kiatu, mwingine yuko hospitalini anafanyiwa operation ya kutoa mguu.
Ndio.
Sasa ukiwa wa upande huu wa pili, lazima uwe na kitu cha kukusaidia. Kama ni biashara, kuna kupanda na kushuka.
Ndio.
Profesa, unafanya biashara unajua.
Business cycle.
Sasa unavoshuka lazima uwe na kitu ambacho kinakubakiza.
Ndio.
Umuhimu ni mkubwa kabisa wa mfuko wa dharura ni kukusaidia kipindi kile unavo struggle kurudisha mambo yawe sawa. Biashara imekufa. Sasa kumbuka hii tunahusisha ile matumizi ya kawaida ya nyumbani.
Ndio.
Biashara imekufa, familia haitasema profesa, biashara imekufa, tukusubiri tutakula ikianza. No, no, no.
Ehe.
Bili zao zote zipo.
Ndio, ndio.
Sasa mfuko wa dharura ndo kazi yake kuseto haya wakati unaumiza kichwa ku revive biashara yako upya.
Bado mimi napenda sana kufuatilia masuala ya mtikisiko wa uchumi sababu ni eneo ambalo kwa niliandikia na kusema kweli na kitabu kinakuja hivi karibuni.
Naam. Bila shaka.
Si ajabu tukikizindua pamoja na hichi kwako, huwezi jua.
Nitashukuru.
So Jack Ma tajiri huyu mkubwa huyu duniani huko Mchina alisema kwa kweli wakati huu kwa maana mfuko wa dharura, kwamba wakati huu wa corona
Naam, China. Naam. Ndio.
focus, yani kichwani akili sio kupanua biashara, sio kuendeleza biashara. Ukiweza tu kusurvive, ukiweza tu kubakia na yale maisha yako ya kawaida, hiyo ndio focus, hilo ndilo lengo kuu, kwa maana kwamba hiyo dharura hiyo ukiweza kuikumudu nayo, hayo mengine ya sawa, hayo mengine ya sawa.
Kuifanya ibaki isife. Yes. Yes.
Nina rafiki yangu pale Mzumbe, Dr. Ernest, jina la pili nalisahau kidogo, kila nalikosea silisahau.
Naam.
Mimi naita Mwaswali Hiba, lakini huko aliko atanisaisha. Anazungumzia kitu kinaitwa business continuity. Yaani biashara lazima iendelee. Yakitokea majanga, likitokea nini, lazima biashara mwisho wa siku iweze kuendelea. Kwa maana ya kwamba haya mawimbi yakija yakija yatapita, lakini mwisho wa siku Lazima zile basics tunasema vile vya msingi viweze kuendelea.
Naam.
Yeah.
Yes.
Sawa. Okay, turudie hapa hapo kwenye umuhimu. Sijui kuna umuhimu wake mwingine ataniambia, "Ah, kwani nisipokuwa nao mfuko wa profesa itakuwaje? Si nitaenda kwa Mtweve nitaomba, nitaenda kwa Ngowi nitaomba, nitavizia lunch time, nitaenda kwa kijana mmoja anaitwa Donald Tenga nitakula."
Nitaazima. Nitaomba.
Ehe.
Okay. Sasa hapo sasa ndo unazalisha madeni yasiyo ya lazima.
Sio deni la dhahabu, hapana.
Ili deni jingine.
Tuendelee. Ehe.
Sasa madeni haya, utafiti unasema kwamba muda mbovu kabisa wa kukopa pesa ni muda ule ambao una tatizo. Ndio muda mbovu kabisa, kwa sababu watakulingia na watakupa terms ambazo ni ngumu kwako.
Ndio. Ndio. Tunasema kwa lugha zetu uko distressed.
Exactly.
Ni wakati ambao huna mbadala.
Huna mbadala.
Ni wakati ambapo unakumbana tunasema na mwamba kwa upande mwingine na bahari ya buluu kwa upande mwingine na shetani pengine upande mwingine tena.
Kwa upande mwingine. Naam.
Huna pa kwenda.
Naam. Sasa kwa sababu hiyo wanajua. Angalia kipindi ambacho benki na kudai nataka kuuza nyumba.
Ndio.
Unamfata mtu unamwambia hebu naomba niazime hii pesa nikalipe benki alafu nitakulipa. Angalia masharti anayokupa.
Ndio.
Lakini ukimwazima pesa huko relaxed, unataka uanzishe biashara mpya, masharti yake yanakuwa mepesi kwa sababu anajua haujabanwa kwenye kona kama unavyosema mwamba, bahari na shetani kwa upande.
Ndio. Na shetani. Sio tu bahari, bahari yenye kina kirefu ya buluu.
Naam, ya blue.
Ehe.
Sasa hapa anajua ehe, ndo muda wa kupata nyumba hii kwa bei ndogo, ndo muda wa kupata gari lake kwa bei ndogo.
Ndio. Ndio.
Kwa ili kukwepa haya, kuwa na pesa yako pembeni. Huu ni mkopo utajikopesha wakati wa dharura bila riba.
Ndio. Aha.
Wakati unaendelea kuumiza kichwa kwenye mambo makubwa, biashara imesimama, lakini haya madogo, mfuko wa dharura unatatua.
Unatatua.
Yeah.
Sawa.
Naam.
Sawa. Kabla hata tujaenda masuala ya kiwango na kazi. Sasa okay, nafikiri ninakuja. Okay, nafikiri kimsingi tumesema kama yani tunautengeneza tengenezaje, labda hiyo ije baadaye, kwa sababu mwingine atakwambia lakini mimi nalipa shilingi 100, matumizi yangu shilingi 150, sina akiba rafiki yangu.
Naam. Sawa. Ndio. Naam. Naam. Aha.
Unaniambiaje niweke akiba? Yaani mimi leo sijashiba, alafu niweke chakula kwa ajili ya kesho.
Ehe. Kwa ajili ya kesho. Naam.
Huoni kama tunajipinga hapa?
Sasa huyo kwa kifupi, hiki kitabu nakumbuka mara ya kwanza tulivyokutana uliniambia kwamba hujaja kulipa bili, hujazaliwa kulipa bili. Sasa huyo kaja kulipa bili. Haiwezekani uzalishe 100 unatumia 150. Hapo yani kosa limeanzia hapo.
Kosa limeanzia hapo eh?
Mara zote unachozalisha lazima kiwe kikubwa kuliko unachokitumia.
Unachokiwa. Kwa lugha nyingine niliwafundisha nyinyi katika uchumi, nikatumia lugha hii, nitaitumia alafu nitaitafsiri, nikasema earn before you spend, yani pata, ingiza kabla hujatumia.
Naam. Ndio. Kabla. Naikumbuka sana.
Ehe.
Kwa unavyoongelea anavyosema ana 100 afu anatumia 150, cha kwanza tayari ana tatizo tayari.
Sawa. Ehe. Kuna tatizo.
Ajitahidi, haijalishi una kiwango kidogo gani, lazima utumie chini ya kile ulichoingiza. Lazima. Kwa kama una 100, jitahidi kutumia 90 na ujinyime.
Ujinyime kwenye sasa kidogo mimi bado nafikiriaga macro, ile uchumi mkubwa.
Naam.
Kuna ile equation tunaandikaga pale, y is equal to c plus i plus nini sijui plus n.
C plus I plus G plus X minus M. Yeah.
Unalikumbuka.
Na ndio.
Sasa mtu atakwambia profesa, bwana Mtweve, mwandishi, mshauri, niweke kiasi gani kwenye huo mfuko?
Naam. Naam.
Niweke shilingi 200, niweke 300, 400, au itategemeaga mimi ni nani?
Ehe. Hii ya mwisho ndo.
Mimi kama ni Bill Gates nitaweka tiririri. Kama mimi ndo hivyo tena napata shilingi 200 200 kabisa, hii 200 unaijua wewe.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tuweke kiasi gani?
Sasa uwekaji kama ulivyosema, Bill Gates ataweka kiasi tofauti, Profesa Ngowi ataweka tofauti, Gaston Mtweve ataweka tofauti.
Sawa.
Lakini tumepewa formula ya kuweka. Formula ile inategemea matumizi yako kwa siku.
Ndio.
Kwa siku unatumia kiasi gani? Halafu kiwango cha chini kabisa unaweka miezi 3 ya matumizi yako ya kila siku. Au kama una uwezo unaongeza, unaweka miezi 6 ya matumizi yako ya kila siku.
Sasa kijana, na kuona ukija kwenye kitu ambacho mimi nakizungumza kila siku kwenye tunavyofanya budget kwenye deni la taifa, lakini tunazungumzia pia mapato ya nje ya nchi.
Naam. Naam, naam. Ndio.
Kuna kitu kinaitwa months of import support kwenye nchi hiyo.
Exactly.
Sasa ngavu ya nchi, unaona wewe unazungumzia macro, mimi nazungumzia macro, lakini mwisho wa siku tunaendana pale pale.
Naam. Mwisho wa siku ya zinaenda formula ile ile.
Kwa sababu nataka niseme sawa, ninaweka kiasi fulani, je, kwa muda gani?
Ndio. Ndio.
Lakini unachozungumza hapo Ndio hicho. Kwa mfano nchi zetu hizi tunasema zile foreign reserve, pesa zetu za kigeni.
Naam.
Nikizungumza na Dr. Mwigulu Nchemba pale sasa hivi ataniambia tunazo labda za kutosha mahitaji manunuzi ya nje miezi mitatu minne. Afya sana labda tukaweza kufika 6.
Sawa.
Nchi za wenzetu kina Norway labda wakilala hata miaka 10 labda wanayo akiba. Kwa hiyo ndio dhana.
Hilo ndo deni lao sasa hiyo ndo mfuko wao wa dharura.
Hiyo ndio kwamba dunia ikisimama.
Imesimama, Norway isifanye chochote, wana miaka 10 ya kuishi.
Yani dunia imesimama wewe ukashuka.
Yes.
Lakini miaka 6 10 unaweza kuendelea. Kwa nchi yetu, kwa maana ya Tanzania, kwa maana kwa hizi fedha za kigeni, miezi 6 kama okay, hapana sio miezi 6.
Ndio.
Kusema kweli miezi mitatu hapo, mitatu minne hapo. Tukikaa bila kuuza chochote, bila kupata fedha yote, mambo yatakwenda.
Bila kutoa chochote. Naam.
Sawa, kwa hiyo ndio muktadha huo kwa mtu binafsi.
Ndo muktadha wa mfuko wa dharura.
Uchumi katika uchumi wa mtu binafsi.
Naam, huo ni uchumi mkubwa.
Sawa.
Sasa huo huo ndo unarudi kwenye uchumi mdogo wa mtu binafsi.
Ndio.
Ukilala kama profesa size, usiende Mzumbe, usiende kikao chochote, usiende Nairobi, usiende South Africa, ukalala ndani, matumizi yako yote na familia, utaishi siku ngapi?
Ndio. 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 Ndio.
Ule ndo mfuko.
Ndilo swali la kujiuliza hapo, eh?
Naam.
Sawa.
Naam.
Sawa. Na hicho ulichozungumza, maana naona kabisa na nashukuru Mungu unatumia nadharia nilizokufundisha hapa.
Ndio.
Hicho kwamba ni kiasi gani unaweka.
Naam.
Ndio ile nilichokuambia kinaitwa marginal propensity to save.
To save.
Kwa kila shilingi 100 unaweka kiasi gani? Matajiri, na hapa nazungumza tajiri kwa maana ya mtu binafsi, kwa maana ya kampuni tajiri, kwa maana ya nchi.
Kampuni, nchi. Naam.
Matajiri huweza kuwekeza kiasi kidogo sana cha kipato chao, yani ndio wanatumia kwa maana consumption, kwa maana ya matumizi.
Naam.
Bill Gates akitumia hata 0.0000 ya mabilioni yake kwa maana matumizi ya kawaida ya chakula na nini ni sawa.
Yeah. Ndio, sawa.
Wengine huwa tunatumia hadi 98% ya vipato vyetu kwenye chakula tu. Mimi huwa naambia wanafunzi wangu, mimi nilivyoanza kazi kwa mfano, yani mshahara wangu ulikuwa hautoshi hata siku moja, kwa sababu ukisema kununua kitanda siku hiyo hiyo labda mshahara umekata, si ndio?
Bila shaka. Ndio. Umeisha. Naam.
Wewe labda ni mdogo sana, lakini zetu tulikuwa tunaenda kwa fundi Juma hapo, unachongesha stuli moja, unakaa unasikilizia, alafu unanunua kijiko kimoja.
Ndio.
Mwezi wa pili unaenda kuchongesha stuli ya pili, wakati umeshanunua godoro lakini una kitanda.
Naam. Umelala chini.
Unajua ndio haya mambo tunazungumza, usitumie zaidi ya kipato chako.
Unasogea. Naam. Zaidi.
Hiyo ndio nadharia na nashukuru umeileta hapa.
Vile mlivyoishi nyinyi wakati mnaanza kazi, unachonga stuli moja, unaiweka, halafu unachonga mwezi, ina maana ulikuwa unajua mwezi huu sina hela nyingine, unasubiria ijayo.
Ndio. Ndio.
Sio tunavyoishi vijana wa sasa.
Sana kabisa.
Vijana wa sasa, naam.
Na enzi zetu hizi tunasema facilities, haya mambo ya mikopo sijui ya SACCO sijui hayakuwepo kivile. Benki wakati ule ukisema naenda benki sitahitaji, ulikuwa unaenda kwenye hiyo benki maana ziko labda mbili tatu tu.
Bila shaka.
Siku hizi kuna benki tunasema 50 plus. Yaani mabenki yanakimbia kuja kutuomba tukope. Sisi wakati ule tunakimbilia kwenda kutafuta mahali pa kukopa. Sawa.
Sasa hilo mlikuwa na bahati. Vijana wetu, vijana wa umri huu wa sasa, akishaona mkopo anauchukua bila kujali anaenda kufanyia nini.
Na kuna kitabu niliandika mimi watu wa uchumi, mtikisiko wa uchumi, nisema usikope kwa sababu mkopeshaji ana fedha za kukupa.
Naam. Yupo bila shaka.
Kopa kwa sababu unahitaji. Najua sitakuwa rafiki sana na mabenki, lakini ukweli ndio huo.
Sasa urafiki wa mabenki ulisema hivyo, lakini ulikuwa wa encourage watu waandae cha kufanyia kwanza, hukuwazuia kukopa.
Sawa.
Ajiandae anaenda kufanya nini ndio aende.
Kukopa.
Si, ukishachukua hela, watu wengi huwa wananiuliza nina milioni 10 kwenye akaunti nifanyie nini? Ni swali gumu sana.
Ndio.
Ulichukua ya nini?
Yeah, exactly.
Kwa lazima kwanza useme mimi nina mradi wangu wa kuku. Nimeanza lakini najikuta vifaranga wachache au nakosa hiki. Sasa tunaambia sasa kuna kitu kinaitwa working capital. Kwa kuongezea hiki kopa milioni 2 tu, hata kama uwezo wako ni kukopa 10, lakini kwa uhitaji huu kopa 2.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndo unajikuta kuweka deni, kuweka mfuko wa dharura ni rahisi.
Ndio.
Lakini wengi anakuta tayari ashaingia kwenye madeni makubwa makubwa, halafu anashindwa kulipa madeni na kuweka mfuko wa dharura.
Sawa.
Kwa ili uweze kuweka mfuko wa dharura lazima uweke kwanza vitu vyako sawa, usichukue chukue tu pesa kila mahali.
Sawa. Sawa. Kwa maana hiyo katika mafanikio ya uchumi, kusema kweli, tunavyozungumzia ni kiwango gani, hatuna pesa, hatusemi 10%, 20, 30, hatusemi shilingi 200, 300, tunasema, mtanisamea na tuchanganye lugha, kila naambieni darasani kila siku, ni contextual, itategemea na hali halisi ya mtu.
Naam. Naam. Hapana. Naam. Yes. Wewe ukoje? Wewe ni nani? Kwa sababu matumizi yako ya siku profesa hayalingani na mimi.
Ndio. Ni kweli.
Kwa nikisema weka milioni 1 pengine kwako ni out tu ya saa 4 na kurudi imeisha, kwa tayari haukutoshi.
Ni hela ya mboga.
Hela ya mboga.
Tusiende huko.
Yeah.
Sawa, huu mfuko una kazi gani? Kwa sababu gani? Ndio. Maana kishaweka mfuko, Mungu akajalia dharura isitokee.
Ndio.
Chukue niende holiday Hawaii, niende Honolulu, nikastarehe maisha, nifanyeje?
Hapana, hapana. Tunarudi kwenye ule ule utafiti wa Money, ile gazeti, yes, Money Magazine, kwamba 78% ndani ya miaka 10.
Money Magazine, ndio.
Inawezekana haijatokea leo, itatokea kesho. Umeenda Hawaii, ukiwa njiani unaambiwa limetokea la kutokea huko nyuma. Kwa mfuko wa dharura unabaki kwa mfuko wa dharura. Halafu watu wengi huwa wanauchanganya, kaishiwa gesi nyumbani, anasema ngoja nichukue mara moja kwa sababu gesi imeisha kwa dharura. No. Hii ndio tunarudi kwenye ile budget ambayo tulitufundisha. Gesi iko kwenye budget.
Yeah. Yeah, haipasi.
Ada ya mtoto iko kwenye budget.
Yeah, ndio.
Dharura, nyumba imeungua, gari limepata crash ambayo hailipwi na bima.
Ndio. Bima.
Hizi ndo dharura.
Ndio.
Umefukuzwa kazi, ukupanga kesho nitafukuzwa. Lakini chochote ambacho ulijua kutakuwa na ada na hiyo haipo.
Niliwahi enzi hizo tukiwa shuleni sisi.
Naam. Ndio.
Mimi nimesoma St. James Seminary huko.
Yeah.
So baba padre wetu mmoja, Mungu amrehemu, ashafariki, Father Victorini Riziki. Baba ametufinyanga vizuri sana. Yeah, so alikuwa anatusimulia jambo hili hili kwa namna ambayo sina hakika kama alikuwa anamaanisha kitu tunachozungumza leo, lakini ninavyotafsiri leo aliniambia miaka 30 iliyopita ndio hiki kwamba alikuja yeye alikuwa baba paroko Samuel huko, akaja mtu anamwambia baba, naazima fedha, mke wangu amejifungua kwa ghafla.
Ndio. Naam.
Akamwambia okay, amejifungua njiti? Hapana. Amejifungua baada ya muda gani? Miezi 9. Hapo kuna ughafla. Akamfukuza.
Alikuwa sahihi.
Nilikuwa mwanzoni nikasema mbona huyu padri katili, lakini sasa of course nishakuelewa siku nyingi, lakini maana yake ndio hiyo.
Ehe. Yeah.
Kuna vitu ambavyo sio dharura.
Hiyo sio dharura.
Yeah.
Kama hilo swala ulomuuliza amejifungua njiti, angalau unaweza kusema nilitegesha hela yangu miezi 9 itakuwepo, lakini kaja miezi 7.
Ndio. Yeah.
Lakini kama amekuja miezi 9 sio dharura.
Sawa kabisa. Mungu amejalia, mimi niko kwenye labda niko kwenye ile asilimia 22 sasa ambayo yapate dharura.
22 iliyobaki. Naam.
Miaka 10 imepita hamna dharura, 15 imepita. Sasa fedha ziendelee kujilimbikiza. Nilikuambia na niliwafundisha darasani kijana, kazi ya fedha ni kuingia huko kwenye mzunguko.
Ndio.
Sasa mimi nimeziweka tu pale chini ya mtu anasubiri dharura, na dharura haitaki tokea. Niliwafundisha time value of money kijana.
Naam.
Mapesa yangu yaendelee kukaa tu pale, yanapoteza purchasing power. Au ninaiwekaje dharura? Ninaweka fixed account, ninaweka labda katika dola, lazima nikiri.
Aha. Naam.
Kuna wakati pia ukiweka kwenye foreign, kwenye dola, kwa mfano dola ikienda juu unaweza ukapata foreign exchange gain.
Ndio. Ndio. Inapata reserve, ndio.
Haya mambo unafahamu.
Naam.
Sasa tunazungumzia kwenye hii kazi yake, Mungu amejalia miaka 10, 15 hamna dharura.
Ndio.
Liendelee kujilimbikiza tu.
Ndio. Cha kwanza hauongezi pesa. Kwa mfano tulisema unaangalia matumizi yako ya miezi 6. Matumizi yangu kwa siku 10,000, maanake kwa mwezi 300,000, miezi 6 1,800,000. Lazima muda wote 1,800,000 iwe kwenye akaunti.
Iwepo pale.
Nikipandisha maisha yangu saizi natumia 20,000, maana inabidi hame mfuko wa dharura uende kwa 3,600,000.
Kijana, unanielewa sana. Ni umeenda kwenye higher indifference curve tulipokuwa nafundisha kwenye uchumi.
Naam.
Tunajadili umuhimu wa mfuko wa dharura katika mafanikio ya uchumi. Tuendelee Mtweve.
Naam.
Muda kidogo karibu unaenda. Sawa. Sasa watasema huko, profesa na mwanafunzi wako bwana mnatudanganya hapa. Tunautengeneza tengenezaje? Sisi tunapata hela ndogo hivi yani hata yani unajua kuna mtu ukimwambia weka akiba,
Ndio.
sijui nitumie lugha gani, yani ni kama vile unamtukana. Niweke akiba gani wakati hata tunasema basics vile vya msingi mimi sina.
Mahitaji ya kawaida sina.
Niliwahi kwenda mahali huko, ilikuwa wapi? Karatu, kuna study nilikuwa nafanya mahali fulani. Kwa maana hii nataka kukuambia hii kwamba pengine sio rahisi kiasi hicho kuweka hiyo akiba, kwa sababu nilikuta mtu akaomba shilingi hii 200, 200 unayofahamu hapa 200.
Coin.
Sikuwa nimemuelewa. Nikamwambia nini? Akasema ni ya kununua mafuta ya taa kusudi niwashe kibatari usiku nitumie dawa. Sasa nikasema huyo mtu hana 200. Sasa mtu wa huyo mimi naendaje kumhubiria aweke mfuko wa dharura kijana? Uone kama atanitoa mangumi.
Ya, nakuelewa Profesa. Changamoto iliyopo hapa sio kutokuwa na 200. Changamoto iliyopo hapa ni kichwani. Kwamba kwa nini mtu hana 200? Shida huwa ni hivi. Naomba niliongee hili japo wengine linaweza likawakwaza. Watanzania tulio wengi huwa tunatafuta wa kumlaumu. Katika maana ya kwamba una mwili ambao una nguvu, una kila kitu, hauna upungufu, unashindwaje kupata 200?
Una kila kitu.
Unashindwaje kupata kipato cha kukuwezesha kuishi? Kwa hiyo kikubwa ambacho tulicho nacho, kila linalokutokea unatafuta wa kumlaumu, aidha serikali, mzazi, mfumo. Hivyo ndo tunavyovilaumu.
Samani, tukiwa hapa hapa, kwa sababu kuna mifano mingi sana ya watu ambao katika hali ya kawaida hawangepaswa kuwa na hali nzuri kama walionayo, kama sisi ambao tuna kila kitu.
Naam, ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Kusema kweli tuna kila kitu, na kuna clip imepita hapa siku za karibuni, kijana ameandikwa no excuse, hana miguu na nini nini, lakini yeye anatengeneza fedha, anafanya mambo makubwa, anapanda milima, anafanya gym na nini nini hivyo.
Naam. Yes.
Na tusiende mbali, nimtumie marehemu Mzee Mengi hapa, aliwahi kunisimulia, nikiri tulikuwa marafiki kwa kiasi hicho na akatusimulia siku moja tulikuwa pale ESRF, ana rafiki yake Japan, alikuwa na rafiki yake Japan kule, na anasema rafiki yake ni mlemavu, ana ulemavu wa hali ya juu, yaani tuseme kwa lugha naomba mnielewe tu, ni kama vile hana kila kitu, kama vile amebakia na mikono na kichwa tu, lakini hizi multi-billionaire.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Okay.
Yaani na Mzee Mengi akaniambia alienda kumtembelea, akamuuliza hii inawezekanaje katika hali, mbona watu wengine tuna miguu yote ni nini, tuna ma connection, halafu tuna visingizio vyote hivi hatufanye kitu.
Naam.
Akamwambia yule mtu, akamwambia mimi nimeamua kutumia kile kilichobaki, siangalii kile ambacho hakipo.
Naam.
Na huyu bwana mdogo huyu no excuse ni kitu ambacho kiko kinaruka, ukigugu tu no excuse utamuona yule kijana anafanya majimu na nini.
Ndio.
Ndio sawa na huyu Mzee Mengi, huyu aliyenisimulia Mzee Mengi kwamba tusiangalie wengi tunatizama kile ambacho hakipo, tunaangalia kama ulivyo, kuna mahali umeandika kwenye kitabu hiki, unaangalia mimi sina mfadhili, mimi sina kushika mkono, mimi sio Mungu mimi sio profesa, mimi sio nani, yani visingizio kibao.
Ambacho huna. Yeah. Naam. Wazazi walikufa. Naam. Yeah. Na huyu ambaye unamwongelea saizi tayari ameingia kwenye kitabu cha Guinness kukimbia kwa haraka huku hana miguu.
Yeah, Guinness Book of Record. Yeah. Yeah, wanasema ni fastest limbs, anakimbia kwa yeah, anakimbia, anaruka vihunzi na hivi.
Yes. Sasa changamoto kubwa huwa inakuwa mentality, ile mentality.
Attitude of mind, ile mtizamo.
Mtizamo. Mara zote hata mimi zamani nikiwa kijana mdogo, enzi nikiwa sekondari, nilikuwa nadhani profesa anaka advantage zaidi kuliko mimi. Sawa? Lakini advantage simaanishi kwamba yes kwa sasa una advantage ya connection, lakini nilikuwa naona kama umeumbwa tofauti na mimi, kwamba yule anafanikiwa kwa sababu ni profesa, na sahau ulikuwa kama mimi, uprofesa ukurushiwa.
Exactly. Pengine chini yako.
Exactly, yawezekana umeanzia chini yangu. Na mara nyingi mimi ninavyokuona mafanikio ulionayo, sifikirii struggle, sifikirii ulikotoka, nataka niwe kama wewe.
Yeah. Ndio.
Yaani nianzie hapa tu at face value pa na kuwa level ya Profesa Ngowi, niongee na naongea nao, niwe na ambavyo anavyo.
Ndio.
Kwa hatuwezi kusema okay, naomba nimuone profesa, nimuulize ametokea wapi.
Ndio.
Alishawahi lala na njaa kama anavyolala mimi au mimi tu ndo naonewa? Sasa kama profesa ushapanda punda, mimi sijawahi, mbona mimi najiona kama ni advantage zaidi tena? Sasa kwa nini kwa level ya profesa amepanda punda? Mimi na kadigrii haka kutembea tu kwa miguu niende Kariakoo nikanunue kitu nikakiuze, naona nashusha hadhi degree.
Unaona tabu.
Profesa akapanda punda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wengi tunajiwekea mipaka kwamba kwa level yangu hii siwezi kufanya jambo.
Sawa, tusipoteze huko huko ndio tunazungumzia jinsi ya kutengeneza mfuko, kwamba uwe na uhalisia.
Yes, mfuko wa dharura.
Tunasema Mzee Kikwete anasema usijimwambafai.
Naam.
Una vishilingi viwili, unataka vishilingi viwili hivi, unataka utoke nyumbani kwa taxi ya kwa gari la kukodisha, kwa Uber, unataka huna hiki na kile, unataka weekend nako unawewe ukae kwenye viti virefu kama wengine.
Ishi wewe Kwa Uber. Uber. Na bora ukae kirefu tu, unafuata unajua kuna virefu na virefu zaidi. Sasa unaenda kwenye vile virefu zaidi ambavyo pengine kwa sasa ni level ya profesa ambaye amehangaikia miaka mingi na ana deserve kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe naona unataka ukakae naye umpe na ofa.
Amekuja kijana hapa anambia, bwana Mtweve, niambie, mimi nataka umeshakusikiliza, nimesikiliza kipindi kile, niambie practically mimi naanzaje kutengeneza mfuko?
Ndio. Ndio. Oh. Ni swali jepesi lakini ni gumu kwa vijana kama mfano uliotoa huo hapo nyuma. Ni jepesi katika maana ya kwamba ili uweze kuandaa mfuko wa dharura, mfuko wa dharura ni kichwani kwanza. Kichwa chako ubadilisha mtazamo kuhusiana na maisha. Kubali kuishi maisha ya wewe. Vijana wengi unapenda kuishi, ninaofanya nao kazi wa kutoka kazini wanaenda wapi? Wanaendesha gari gani? Wanavaa nini? Hilo ndo changamoto.
Ukimsoma, actually sio ukisoma, ukisikiliza, kuna muziki unaitwa Be Yourself No Matter What They Say.
Naam, ndio. Exactly.
Yeah, inaitwa Englishman in New York, you know.
Yes.
Wangekuwa wamenipa fedha za kutosha hapa ningeimba. Inaitwa Be Yourself No Matter What They Say. Ndio hicho vijana wengi mnashindwa kuwa, unashindwa kuwa wewe.
Naam. Hicho ndo kinachotushinda wengi. Naam. Sasa ili uwe wewe, cha kwanza hakikisha, angalia kipato chako cha siku ni kiasi gani. Kama umeajiliwa unalipwa 300,000, gawanya kwa 30, manake kipato chako cha siku ni 10,000. No matter what, Usitumie zaidi ya 10,000.
Sawa. Shukuru sana ndugu watazamaji, kama mlivyoona kitabu safi sana.
Naam, nashukuru. Naam.
Nafikiri kijana akikizindua tutajua kinapatikana wapi, lakini sasa hivi tunasema kinapatikana wapi kwa mfano?
Naam. Kinapatikana kwangu mwenyewe.
Kwako wewe mwenyewe.
Naam, naam.
Wengi wanafahamu namba yangu, akinitafuta nitakudirect.
Nashukuru sana Profesa.
Lakini utalipa fee kidogo kwangu.
Bila shaka.
Asante sana. Asante.
Nashukuru sana.
Ndugu watazamaji, tunashukuru kipindi murwa kabisa.
Naam.
Shida yetu siku zote ni muda. Tumejadili masuala mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa mfuko wa dharura katika mafanikio ya uchumi, tukiwa na kijana hapa mwanafunzi wangu kusema kweli, Tweve, na kitabu chake ambacho kimsingi tumedokoa baadhi ya vitu vilivyomo humu. Siku kitabu kikizinduliwa labda tutakuja tukijadili sasa kitabu kama kitabu.
Naam.
Please. Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana Prof.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nashukuru.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.